Guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, na leo naenda kuwaletea video nyingine. Hii video ya leo naenda kuelekeza jinsi ya kupamba keki simple ya blue, keki ya kiume. Kwa hiyo makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibuni. Kwanza naomba kuomba radhi kwa video iliyopita kwamba imekuwa haina sauti, kuna shida ilitokea wakati wa kuupload na nikasema video hii lazima niitengeneze, niweke sauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza, keki yetu imeshafunikwa na layer ya kwanza. Kwa hiyo tulifunika mara ya kwanza na icing sugar kidogo. Kama hapo unavyoona keki inaonekana kama ina ngozi. Kwa hiyo hii icing sugar ya pili ndio icing sugar kwa ajili ya kupambia. Kwa hiyo ukifunika layer ya kwanza unasubiri ikauke kama dakika 30 au lisaa moja, alafu unakuja kuweka layer ya pili kama hapo unavyoona kwenye video. Na hiyo icing sugar tushaitengeneza vizuri, ni rangi ya blue kama unavyoona hapo. Tunaanza kwa kupaka. Na kwa kupaka tunaanza kupaka kuanzia yani kwa chini, hatupaki juu, tunaanza kupaka kwa chini. Hii ni kosa ambalo watu wengi wanafanya. Kwa hiyo kwenye kupaka tunapakia kwa chini, alafu ndo tunaenda juu. Yani tunaanzia chini ndo tunapanda juu kama hapo unavyoona kwenye video. Tutaendelea kuipaka mpaka juu kabisa, yani tutaifunika keki yote na icing sugar. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye video ndio tunafanya hivyo hivyo. Na kama utakuwa uelewi kitu chochote, usisahau kuuliza, usisahau kucomment hapo chini ukaandika chochote ambacho unaona kiukweli hujakielewa. Mimi nitakujibu muda wowote na saa yoyote. Tukishaipaka mpaka juu, tunaisawazisha kidogo, kutoa yale mabonde mabonde, yani tunaisawazisha kama hapo unavyoona, yani tunafanya kama tunaiweka inakuwa kama inakuwa imenyooka fulani hivi, ili tuje tuisawazishe vizuri. Kwa hiyo tunachukua kifaa chetu kingine hichi. Hichi kifaa ni kizuri sana kwenye kusawazisha, na naomba niwape siri moja ya kufanya keki iwe imenyooka vizuri. Unaona hii turntable hii ya kuzunguka hii ya silver. Hii ni turntable nzuri kuliko zile za plastic. Kwa hiyo ukitaka keki yako itoke imenyooka vizuri, haina mabonde mabonde, tumia hii turntable ya chuma, usitumie ya plastic. Ya plastic haizunguki vizuri. Na kifaa hiko ninachokitumia kama hicho unachokiona ndio kifaa kizuri cha kunyoshea keki. Yaani unanyoosha kwa haraka zaidi. Kama hapo unaona sijatumia muda mrefu kunyoosha. Kwa hiyo unanyoosha kwa haraka zaidi. Ukiona mabonde mabonde hujananili, unaendelea. Kwa hiyo mimi hapo nimeridhika na keki yangu jinsi ilivyo, nimeridhika na muonekano wake, na haiwezi kutokea ile eti kusema labda itokee perfect kabisa, yani imenyooka sana, hapana. Hata ikitokea hivi tu ni sawa, mtakuja kuona mwishoni itakavyokuwa. Kwa hiyo nasawazisha na juu kama hapo unavyoona, nasawazisha na juu. Nikishamaliza kusawazisha juu, naanza kufanya process nyingine ya kutoa huo uchafu pembeni kwenye bodi yetu. Bodi yetu lazima iwe nyeupe jamani. Najua kwenye kuweka icing sugar kuna kuwaga na naniliu vya icing sugar vinadondokea, kwa hiyo nachukua na kitambaa nafuta bodi yetu iwe safi kabisa. Baadaye nitachukua topa yangu ya happy birthday, kwa sababu hii keki ni happy birthday, nitaiweka hapo katikati na angalizo, weka wakati icing sugar bado ipo mbichi. Maana icing sugar ina mtindo wa kukauka. Kwa hiyo ukija kuibandikia hiyo unakuta ikikauka haikai vizuri. Kwa hiyo nilivyomaliza kuinaniliu nikaiweka hapo hapo, nimeibandika hapo kama unavyoiona. Nimeibandika vizuri katikati. Alafu hapo nikaja nikaongezea tena maua. Nitakuja kuonyesha hii nozzle nilotumia, yani hichi kifaa nilichotumia kutengenezea hili ua. Na ninaipenda sana hii nozzle kwa sababu inafanya maua yakuwa mazuri. Kwa hiyo nikaweka maua ambayo blue yake imepauka kidogo. Si unajua tena kwenye kuremba inabidi utumie tu akili yako kwenye kuchanganya rangi. Baadaye nikachukua nozzle nyingine ambayo ina maua tofauti nikaweka. Nozzle ni kama kifaa cha yani kinakuwa kina shape mbalimbali ya kutolea ua. Kwa hiyo ndo inaitwa nozzle. Nitakuonyesheni siku nyingine. Nikachukua tena nozzle nyingine nikaweka tena ua la rangi nyingine. Yaani unaona hapo kuna blue za aina kama tatu ambayo inapendeza zaidi. Na baadaye nikachukua nozzle nyingine ndogo nikawekea maua ya chini kule chini kule hapo unapopaona, nikaweka maua kidogo. Keki tunazidi kufanyaje? Kuiremba, yani unairemba inarembeka. Tukishamaliza hapo, tunachukua pipi zetu. Hizi ni kama pipi kwa sababu ni pipi zinalika, Ni zinatumika kwenye kurembea keki. Tunachukua hii gold kubwa kubwa, hizi pipi ambazo kubwa kubwa tunaweka chache kidogo, alafu kama hapo unavyoona pipi kubwa kubwa naweka chache, alafu nachukua hizi pipi ndogo ndogo tena nazinyunyuzia. Hii ni kuonyesha tu urembo, yani ni kuremba tu keki, yani ili mradi keki yako iwe nzuri, iwe nadhifu. Kama hapo unaiona keki yetu ishakuwa nadhifu jamani, au nyie mnaonaje? Baadaye tunachukua mshumaa. Huu ni mshumaa jamani. Keki kama hii napendaga kuwekea kamshumaa kwa hapo, yani kanapendezeaga fulani hivi. Yani hapo kama unavyoona keki yetu ishamalizika. Kwa hiyo process ya mwisho tunaing'arisha, na hii ya kung'arisha inapatikana kwenye maduka ya keki, inaitwa glitter. Kwa hiyo yani haina madhara kwenye afya, kwa hiyo unaweza inaliwa. Kwa hiyo unavyoona tunapopulizia hapo, sio kwamba ni kitu ambacho hakiliwi. Kwa hiyo kama hapo ndo final stage ya keki yetu, tumeshaimaliza. Keki yetu inawaka waka, keki yetu inameremeta, keki yetu imependeza jamani. Kama hapo unavyoiona jamani, mimi sina hata la ziada. Nadhani nimeonyesha process zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama utakuwa ulikuwa hujanielewa, basi naomba comment chini. Kama mnapenda video nyingine za keki za kuremba, basi naombeni mcomment hapo chini ili nijue ni video gani nyingine nitakayowekea. Mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa video hii, na niwashukuru kwa kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na usisahau ku like, comment na kusubscribe. Kwaherini.